Naye Rais William Ruto ametoa hakikisho kuwa shirika la NYS litahusishwa kuwapa mafunzo Wakenya ambao wanasaka kazi katika nchi za ughaibuni. Akizungumza alipohudhuria hafla ya kufuzu kwa mahafali ya 10,000 wa NYS huko Gilgil, kaunti ya Nakuru, Rais Ruto ameahidi kuwa asilimia 80 ya kazi za maafisa wa usalama nchini zitapewa vijana hao wa huduma kwa taifa. Kadhalika, rais amesema kuwa shirika la NYS litaongezewa majukumu ili kuliimarisha pamoja na kuongeza idadi ya makurutu.
Wale vijana wote sasa tumeamua kama baraza la usalama katika taifa la Kenya kwamba wale wote watakaoajiriwa kwa jeshi la Kenya, kwa polisi wa Kenya, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, asilimia 80, 80% watakuwa hawa vijana ambao wamefuzu kutoka National Youth Service.
And we have agreed with the State Department for Labor that we are going to have 50% of everybody going to work out there coming from the job and the labor provider number one, which is the National Youth.